Kujisikia nyege siyo ugonjwa. Narudia, kupata hamu ya tendo, it's not a problem. Sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Inawezekana ukawa ndio una afya vizuri sana. Nimekuwekea hapa kifupisho cha baadhi ya konvo ambazo tulipata mtu mwenye changamoto hiyo. Ni changamoto kwa sababu upande wa pili haikupokelewa vizuri. Mathalani kuna vitu ambavyo vinatokea, labda mwanaume anashindwa communicate na mwanamke, mwanamke anashindwa communicate na mwanaume. In fact, shida nyingi za kwenye mahusiano mengi, changamoto kubwa huwa inatokana na kukosekana kwa mawasiliano vizuri. Mwanaume anaona akimwambia mwanamke shida zake genuinely italeta shida. Kwa mwanamke the same. Sasa hii ni miongoni mwa complication au athari za vitu kama hivyo. Sasa nataka tu nikwambie, kwa kawaida mwanamke huwa tunapima kama ana furaha, ana amani au ana enjoy kwenye hayo mahusiano kwa frequency ambayo anapata tendo la ndoa. Narudia, ili kujua kama wewe unafurahia mahusiano yako, wewe mwanamke, ni kwa kiwango gani umekuwa ukitamani kukutana kimwili na huyo mwanaume. Hicho ndicho kipimo cha kwanza chepesi tu ambacho wala hakihitaji kufika maabara. So ukijiona hauhitaji, hauna hamu hiyo, kuna shida. Shida hiyo ya kisaikolojia ndio inavuruga miemko, vichocheo, mwisho wa siku unapoteza hiyo hamu. Lakini kama kisaikolojia uko sawa na haupati hamu hiyo, basi shida unayo wewe kwenye maungo yako ya uzazi. It's either issue za homoni au issue za dawa unazokunywa, issue za kimaumbile, labda kama ulishawahi kupata tiba au vitu vingine au trauma hazijaisha. So kama haupati hamu ya tendo, inakuwa ni ngumu kwako kufurahia, kuenjoy issue za kufika kileleni. Usisite kugusa linki kwenye biography yangu. Njoo inbox nikuandalie programu ambayo itakuletea matokeo. Kitu kingine ambacho nataka watu wakielewe ni kwamba hali hii kwa mwanamke inatakiwa kumtokea frequently. Sio lazima kila siku, ila inatakiwa naye kuna muda awe anagonga mlango kwamba baba nani, leo nataka. Ukiona mwanaume kila siku ndio anagonga mlango anakuomba, hapo kuna kitu hakiko sawa. Sasa tukirudi kwenye hii convo, natamani uniambie kwenye comment. Je, huwa unafanyeje pindi ambapo hali hii inakuzidia? Yaani unajikuta upo kwenye hii hali na let's say Mr. hapokei labda kutokana na ubizi wa majukumu na vitu kama hivyo, au Mr. yuko mbali na vitu kama hivyo. Solution unayofanyaga ni ipi ili kusudi huyu anapitia hii post atajifunza kitu? Lakini pia ukishare makala hii na rafiki utakuwa umefanya jambo la maana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.